Yaani wewe dada Mentocheli wewe unachokifanya unazingua. Yaani wewe unamchafua Doto Magari. Unachokifanya unamchafua Doto Magari. Wewe una ushahidi gani wa hayo mambo ambayo unazungumza kwenye mitandao kuhusiana na afya ya Doto Magari? Na kama unayo, wewe ilikuwa ina haja gani ya kuanza kuzungumza kwenye mitandao, si Doto kafanya hivi, Doto kafanya hivi? Manake wewe sasa unatafuta kiki, lakini hiyo kiki yako unayotafuta wewe unamchafua. Umeona bwana? Na kama una ushahidi basi onyesha ushahidi, lakini sio unamchafua, kwa sababu ukiangalia Doto, ni mtu ambaye anafanya maisha yake, umeona bwana. Sasa wewe unakaa kwenye kamera yako hapo unajirekodi, umeona bwana, unaanza kumchafua mtu, sio kitu kizuri Shamte MC, yani sio kitu kizuri ulichokifanya hata kidogo, sio vizuri hata kidogo yani.
Yeah, so huyo ni mmoja kati ya wadau ambao wamejitokeza huko mitandaoni wakiwa wanadai kwamba kile ambacho huyu Cherry ambaye ni mwanadada ambaye amemtangazia Doto Magari kwamba ni mwathirika walishakukutana katika kliniki za ugawaji wa zile ARV. Wadau bwana wanakuambia kwamba alichokifanya sio kizuri kama ulivyomsikia huyo ni Shamte MC amedai kwamba kile alichofanya huyu dada sio jambo la busara. Sasa basi wadau mbalimbali hapo wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hapo suluhisho au solution ni kwamba Doto apime live. Mwingine anasema kwamba bwana, mbona mna hasira sana? Mwingine anasema bwana, sasa kama ni kweli, je, yule dada kama malaika tu amefikisha ujumbe labda. Melissa Alphonse anasema kwamba bwana, wagonjwa wanaanza kujitokeza wakiwa na hasira mitandaoni baada ya kuona mwenzao ametajwa. Mwingine anasema kwamba bwana, wewe yanakuhusu nini babu, acha ushamba na umbea. Kuna mwingine anasema bwana, mchawi kupima tu. Aha, hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na sakata zima la Doto Magari kuambiwa kwamba ni mwathirika wa UKIMWI na mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry. Na mtazamaji, e bwana, baada ya kile ambacho kimetokea huko mtandaoni, maana kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea usiku wa kuamkia leo, moja kati ya story ambazo zina trend zaidi mtandaoni ni sakata zima la Doto Magari kubainika kwamba anaishi na virusi vya UKIMWI, kwa mujibu wa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry, ambaye yeye ndiye aliyekuja kuzungumza hiyo mada mtandaoni na kuweka bayana kwamba Doto Magari ni mwathirika. Sasa hii bwana ime raise awareness, wazungu wanasema hivyo, yani kama vile imefanya watu wakae chonjo, watu wawe makini, maana imefahamika wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba hili sakata la virusi bwana sio jambo la kupima mtu kwa macho, kutokana na kwamba unaweza kumuona mtu amenenepa, yuko na kitambi, ana nguvu, ana afya njema, kumbe anatumia dawa au ni mwathirika wa muda mrefu. Kwa hivyo basi warembo mbalimbali wameanza kujitokeza mitandaoni wakiwasihi wadada wenzao kwamba wawe makini na sakata hilo la kupima watu kwa macho, kwamba sio jambo zuri sana, unahatarisha maisha iwapo kama unapima mtu kwa kumtazama.
Jamani, jamani, tupimeni jamani. Jamani, jamani, watu wanaumwa. Endeleeni kupimana kwa macho. Endeleeni kubadilisha watu kama suruali. Uzuri madaktari kama Profesa J kwenye ile nyimbo ya Feruzi wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Huko pamoja tu watakupa. Na vidonge watakupa. Endeleeni kupimana kwa macho.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba sasa hivi watu wanasisitiziwa kwamba michongo ya kupima mtu kwa kumtazama sio jambo la busara. Utakutana na madaktari kama kina Profesa J kwenye wimbo wa Ninao ambao alifanya na Feruzi miaka hiyo. Yeah, so sakata hili bwana limeibua mijadala mizito kweli kweli. Watu ni wengi sana sasa hivi wamebaki kufuatilia hii issue kwa ukaribu zaidi, kwani Doto Magari mwenyewe amekana kwamba anadai kwamba hizo taarifa zilizotolewa na huyu bidada kwamba yeye ni mjamzito si za kweli. Lakini pia vile vile ni kwamba sasa hivi hapa mambo yanazidi kuwa moto, kwani wadau mbalimbali wanazidi kufuatilia hii mada kwa karibu mno. Lakini pia vile vile tunakumbuka kwamba Mwijaku pamoja na watu wengine ambao wana utani mwingi na Doto Magari wamekuwa wakiendelea kumnyima amani, yani kumkosesha raha kwa namna moja au nyingine.
Hebu niambie tukutane wapi? Acha basi babu, hebu niambie tukutane wapi? Wewe mimi si feki. Wewe wapi sheria, mimi si feki, mimi niko live mwenzio. Wewe niite kama na majabali wako sasa hivi. Nakuja mwenye peke yangu. Yaani nchi nzima Tanzania tuache mimi na wewe. Tuone kitachopo wewe. Tena usisubutu kichogo wewe. Narudia tena. Wewe niite na UKIMWI na VVU haya. Mimi nakwambia usisubutu. Hebu niite sasa hivi ulipo.
Yeah, so bwana, hayo ni maneno ambayo Dotto Magari bwana ameyatoa kwenda kwa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry baada ya Cherry kutangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Lakini ni kwamba haikuishia hapo, ni kwamba bidada huyu, ni kwamba Dotto bwana ameendelea tena kutoa madongo mengine mazito zaidi, matusi ya nguoni kwenda kwa Cherry kisa tu kumtangazia kwamba ni mwathirika wa virusi vya UKIMWI.
Ngoja nipime hapo nikutumie mkundu wa bibi yako mdangaji malaya. Ngoja nikutumie. Ngedere wewe. Wewe usisubutu, mwenzio ni miaso. Jela miaka 7, nikatoka tena nikarudi tena miaka 10. Wewe muoga kunguru, umekimbia. Senge mtu wa Mungu utakuwa wewe. Mkundu wa bibi yako Ifakara wewe. Mwenzio jela 10 years, miaka 10 nalala chini nasugua. Nachokula sikijui. Wewe ungekuwa ushakufa kwa afya yako ya degedege hiyo. Mama yake na rasta zako za maji ya moto hizo.
Yeah, so Dotto Magari bwana ameahidi, amemtumia DM baada ya hayo matusi, lakini pia vile vile amemwahidi huyu dada kwamba atapima amtumie. Umeona bwana mambo ni mazito kweli kweli. Ni kwamba Dotto bwana amechefukwa, Dotto amechukia hiki ambacho kimeendelea huko mtandaoni baada ya huyu bidada anayefahamika kwa jina la Cherry kutangaza kwamba Dotto ni mwathirika. Naam, mtazamaji bwana, ni kwamba bidada anayefahamika kwa jina la Cherry ameamua azungumze sababu ambayo imepelekea Dotto Magari kumdondoshea mitusi huko mtandaoni. Kama ulivyoona katika video zilizopita, ni kwamba Dotto Magari bwana amedondosha matusi ya nguoni kwenda kwa mrembo huyu ambaye ameshawahi kujitangaza wazi kabisa kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya UKIMWI. Sasa hili jambo bwana limepelekea moja kwa moja Dotto Magari bwana amechukizwa na tabia hiyo ya kutangazwa kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi baada ya kumdondoshea mitusi huko mtandaoni bwana, bidada amekuja kujielezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo situation. Na hapa bwana nataka umsikilize yeye mwenyewe akielezea sababu yote ya hayo yote aliyoyafanya mpaka kupelekea Dotto Magari kutoa maneno machafu aliyoyatoa.
Watu wa Mungu hawaiuni. Nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI kama hajajikubali. Nafikiri mmeona Dotto alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. Dotto hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Dotto amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi, na hawa watu hawajui kama yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na mimi kama mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI na ninajua ni kosa kisheria na ni kitu kibaya kuishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI alafu unajiingiza kwenye mahusiano na watu pasipo kuambia hali yako ya afya, ni uuaji. I'm not sure kama natumia dawa vizuri, sijui. Kwa sababu kitambi kile kinanionyesha kama dawa kuna namna zilikuwa zinazingatiwa, but I'm not sure. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, hebu kuwa tu mwazi, fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama Dotto Magari. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time Dotto, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuwaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuwa address kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui, tafuta mwanasheria vizuri, sababu inawezekana unawapaka tu watoto wako mafuta ya nazi na uwaambii kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na siku nyingine ukiniaddress, tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu ulionitukana sijui nini nini yako nini nini yako, wewe hauna hiyo, si ndio hiyo imekusababisha ukapata maambukizi ya virusi vya UKIMWI? Wewe, watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaherini.